Inasema waulize wamama walioiba chupa za wenzao za chai, walioiba sahani, walioiba nini. Atachanganya na sahani zake, bado sahani ile inasema mimi hapa nyumbani sio kwetu. Waulize wanafunzi, kwa sababu dhambi ya mwanafunzi iko kwenye vitabu. Kuna wanafunzi hawezi kumaliza shule bila kuiba vitabu. Wangapi wameenda shule? Muulize huyu aliyenyosha mkono, ulitokaje shule? Wengine hata hivi nasema kuna vitabu viko nyumbani, cha science, cha hesabu, cha geography, cha chemistry, cha biology. Tena vingine bahati mbaya vina mihuri ya shule ulioiba. Uko hapa unashandaraisi, unaabudu, na wewe vijana wanatuabudisha hapa, na unasema oh, hayo macho yakalembulie vitabu yarudishe shuleni. Hayo macho yasitulembulie sisi. Dhambi ya vitabu inakutafuna. Na mwisho watu wanajifariji, anasema lakini si niliiba elimu. Hasa kama sio uselfish, kilichofanya uondoke na vitabu ili wengine wakija wasomee nini? Alafu na wewe unapeleka watoto pale pale shule ulipoiba vitabu. Alafu ndio wa kwanza kulaumu serikali. Serikali, vitabu havitoshi, vitabu havitoshi. Vitatoshaje tu baba panyabuku, ma amezaa vitoto panyabuku. Yaani kila mmoja mwizi. Baba mwizi aliiba vitabu, vitoto vyake navyo vizi, na vyenyewe wanatiana moyo. Mtoto akirudi kuja likizo anasema hiki kitabu ni na nini ka. Alafu baba anasema ya jembe langu umebeba na mimi nimewahi kubeba. Yaani baba mwizi kataka toto kezi thief. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Amen. Lakini dhambi ya mfanya biashara ni kukwepa kodi. Wengine wana vitabu tofauti. Wengine hata zile mashine wanamwambia mteja akinunua bonyeza nani toa, hatoi. Mteja akinunua anasema amina, karibu tena. Alafu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Labda uchonge ya kwako ya mbao. Lakini kama ni mbingu aliyoisema Bwana, amesema wanaotakiwa kwenda ni watakatifu, ndio wanaotakiwa kuiona ile mbingu. Lakini wewe unaionaje mbingu na utapeli? Wengine hata mnauza dawa za binadamu zimeexpire, huwezi kutupa, unaweka kwenye kopo ambalo liko update. Wakati unajua dawa ikiexpire inaleta madhara katika mwili wa binadamu. Unasema ai, nilinunua gharama, oh, nini nini, wacha wanywe huko huko. Halafu ukisikia majambazi unasema majambazi siwapendi, wanaua majambazi, wakati na wewe ni jambazi. Wale wanaua kwa pisto, wewe unaua kwa vidonge, unaua kwa sindano zisizo expire, unatengeneza kansa kwenye miili ya watu. Kwa nini ucheze maisha ya watu kwa sababu ya fedha? Na wengine mnauza vyakula vimebaki, unajua kabisa hivi sasa vimeharibika, vinatakiwa kutupwa. Kuna kucha asubuhi unavipasha moto, kesho tena unavipasha moto, unaharibu matumbo ya watu. Halafu na wewe unachukia wachawi, unasema kuna wachawi wanaroga watu, kuna wachawi wanaharibu maisha ya watu, wakati na wewe ni mchawi, unaua watu kwa viporo. Kwa nini usiwaambie customer kwamba hapa nina vyakula vya aina tatu? Ndio, waambie nina wali wa juzi najaza kwenye sahani, na wali wa jana najaza kidogo, na wali wa leo naweka flat.
Mtu yeye mwenyewe aseme kwamba mimi nina nyongo ya bata, hata ule wa juzi kwangu sio shida. Aseme yeye. Unawauzia watu vyakula vimechacha, vina bakteria, halafu na cause problem kwenye mastomach ya watu. Unanielewa? Lakini dhambi ya wamiliki viwanja iko kwenye mipaka ya majirani. Kuna watu tena wengine wamo kanisani. Yaani kwa sababu mwenye kiwanja yuko Nairobi, yuko busy, mwenye kiwanja yuko London, mwenye kiwanja yuko wapi? Kwa anakata, anakata. Ndio maana hapa usiumeona kila kiwanja kimewekwa miti, fence, yote ni kujilinda na wezi. Wezi wa mashamba. Na unajua kwa nini unakuwa mwizi wa mashamba, mwizi wa vitu mbalimbali? Ngoja nikwambie, nimekwambia nafundisha madhara ya dhambi. Kesho, kwa sababu ndio siku hasa ni kama tuna nani semina. Nitaeleza madhara sasa, madhara yenyewe. Kwamba dhambi kazi yake ni kumtenga mtu na Mungu. Ndio kazi ya dhambi. Nitakupa mifano ya watu wachache kesho ambao walipojitenga na Mungu nini kilifuata kwenye maisha yao. Nitakwambia habari za Rehoboamu ambaye Biblia inasema alipopata ufalme akaiacha Torati, akamwacha na Mungu. Na nitakwambia nini kilichofuata. Shetani alipojua hawa watu wamemwacha Mungu, akampandisha Shishaki kutoka Misri, akapanda, kanyang'anya kila kitu. Nitakueleza madhara ya kuachwa na Mungu. Umewahi kusoma habari za mwana mpotevu? Kuna watu wanafikiri aliyepotea ni yule mmoja, lakini hujasoma vizuri Biblia. Pale walipotea watoto wawili. Mmoja alienda mbali, mwingine kapotelea nyumbani. Na huyu wa nyumbani ndio hatari, kwa sababu aliyepotelea mbali ni rahisi kurudi, aliyepotelea ndani. Ndio maana mpendwa akikosea, kutubu ipo kazi. Wana vifungu vya Biblia, utasikia hapa sijakosea, maana hata Paulo alisema nene, maana hata nini, yani kosa liko wazi, lakini hayuko tayari kutubu. Watu wanaoitwa wanaosema Bwana asifiwe, praise the Lord, ni watu hatari sana, kwa sababu wamepotelea nyumbani. Na ndio maana hata nikihubiri wanaotaka kukata shauri na wao wanaangalia wako kata shauri, maana anasema mimi tayari, mimi niko humu humu. Ni watu hatari. Sasa huyu aliyepotelea nyumbani, uliona roho moyo aliyokuwa nao, alianza kuthamini vitu kuliko mtu. Mdogo wake amerudi, baba yake amechinja ng'ombe. Mwangalie moyo wako ulivyokuwa ajabu. Anasema yani baba umemchinja ng'ombe, na. Yani kwake bora angebaki na ng'ombe, mdogo wake asionekane nyumbani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ametengana na Mungu, utu, ubinadamu unaondoka, anageuka na kuwa mnyama. Kwa sababu unapomfanyia kitu kibaya mwenzako, tafasiri yake ni nini? Ni kwamba huioni thamani yake. Dhambi ikikutafuna ni mbaya. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu iko tofauti. Sasa dhambi ya mabosi ni kudhulumu wafanyakazi wao. Kuna mabosi mpaka kulipe mshahara, urambe miguu, ujibembeleze, yani kama vile anakupa favor. Yani kusaini tu fomu mpaka bosi bosi bosi, kusaini. Unajua kifuatacho? Hao watu nao wafanyia vibaya watamuita Mungu aliyekuweka hapo ili akuondoe. Kwa mabosi wengi wananyanyasa. Niliwaambia hata kule Tanzania, nilisema kuna watu mnaweka wafanyakazi wa ndani, dada wa kazi, kijana wa kazi, si nani wa kazi, halafu unafika mwisho wa mwezi humulipi. Unasema we ni kama mwanangu.
Alikuja kuomba undugu hapa? Unafikiri amepungukiwa ndugu mpaka aje kukuomba wewe? Ana ndugu wengi kijijini kule mpaka wengine hawafahamu majina. Kilichomleta hapo ni kazi. Ikifika mwisho wa mwezi mpe cha kwake. Wangapi tunawafanya kazi wa nyumbani? Wengine wanao ila kakausha. Lakini ujumbe umefika. Mwezi uliopita ulimlipa. Hey, namtunzia. Amekwambia yeye hawezi kutunza hela. Niliwaambia kule Tanzania. Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Kama unafikiri mfanyakazi wa ndani hawezi kutunza hela, ila unamwachia watoto wako ndio awatunze. Hivi kweli baba askofu, kweli huyu mtu atakuwa na akili kweli? Yaani fedha umezithamini, unazitunza wewe, maana huyu kichwa kibovu hawezi kutunza. Ila watoto wako unampa huyu mwenye kichwa kibovu awatunze. Lakini sio kweli, sio kwamba hawezi kutunza. Wewe ni mbairi. Wewe ni tapeli. Unakatapeli akaka binti, unakatapeli akaka kijana, kalipe pesa zake. Wewe mbona mwisho wa mwezi ukifika unadai cha kwako? Wasipokulipa mko, oh, tunataka salari yangu, ninataka. Paka unaomba jamani, increase my salary, ongeza nani, nini? Wewe umemuongezea huyu. Alafu uko hapa hujamlipa mpaka hivi ninavyoongea hivi ana miezi mingapi? Unamtia moyo, akikwambia naondoka wiki ijayo nikasalimie nyumbani. Hey, umenishitua. Ulitakiwa unipe maandalizi. Maandalizi gani? Ulijidai ni benki yake. Uliwahi kuiona wapi benki unajaza karatasi? Nani yule treasurer pale, yule cashier anasema, ha, umejaza leo? Ha, ulitakiwa utupe taarifa. Benki. Hasa kama wewe ni benki yake, mlipe.